Zungumzia mtu mzima Kusah, au sio? Baba watoto wa Aunty Ezekiel, au sio?
Bob Marley. Yeah. Bumbuli boy.
Bumbuli boy, au sio?
Yeah, man.
Basi sawa. Kitu ambacho nataka kukisema, Kusah kwa ameachia EP yake ya pili tangu ambavyo ameendelea kufanya mziki, ukiachana ile EP ambayo alitoaga ya Romantic EP, this time around ameenda kuachia EP ambayo inafahamika kwa jina la Bumbuli Boy.
Yeah.
Sasa story sio EP ya Bumbuli Boy.
Bumbuli boy.
Story ni the way ambavyo EP imeandaliwa, lakini the way ambavyo EP imeachiwa. Watu wengi tumezoea. Kwanza the way ambavyo nazungumza this time around ni kwamba ngoma zote ambazo Kusah ameziachia this time tayari zipo kwenye platform zote na ameziachia kuanzia siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, yani siku ya leo kuanzia majira ya saa 6 na dakika 1 usiku ndio time ambayo alizipandisha hizo ngoma kwenye platform zake zote kuhakikisha kwamba unatembelea kule unaendelea kusupport kazi za muziki wa Tanzania.
Yeah.
Lakini kwenye hiyo EP ambayo Kusah ameiachia kuna ngoma sita ambazo amezifanya, ambazo ngoma tatu amezifanya mwenyewe, lakini ngoma tatu amezishirikisha wasanii, ambapo katika wasanii ambao ameshirikisha ni wasanii wawili watatu kutokea Bongo, lakini pia msanii mmoja kutokea Kenya, yani nje mipaka ya Tanzania pale 254, au sio, kwa watu wenyewe ambao wanajiita Gen Z.
Yeah. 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 Yeah.
Yes, ngoja nikutajie kwa haraka zaidi moja kati ya ngoma ambazo amezifanya kwenye EP yake. Ngoma ya kwanza kabisa, tracklist ya kwanza ambayo ameifanya mle inaenda kwa jina la Ananipenda, ndio ngoma yake ya kwanza, lakini ngoma ya pili inaenda kwa jina la Matamu, lakini ngoma ya tatu ameifanya pamoja na Khaligraph ambayo inafahamika kwa jina la Feelings, lakini ngoma ya tatu ameifanya na Yami ambayo imefahamika kwa jina la Umekonda, au sio? Ameifanya na Yami, lakini pia ngoma ya tano ameifanya kwa inafahamika kwa jina la Kwa Heshima, moja kati ya ngoma pendwa zaidi kwangu kutokana na kile ambacho amekiimba mle ndani, kwa sababu ameelezea the way ambavyo watu tuna struggle, watu tunapambana na maisha ya mtaani kuweza kutafuta mafanikio.
Mkonda.
Lakini pia ngoma ya mwisho ambayo ameifanya na Chino Wanaman, lakini pia mle ndani kuna Louis Again, ambapo humu ndani hiyo ngoma inafahamika kwa jina la Pombe, au sio?